Pendwa msikilizaji wangu, tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa asubuhi nyingine tena njema ili kusikiliza neno la siku. Na kabla sijakuletea neno la siku zuri, hebu tufunge macho yetu tumuombe Mungu wetu. Baba yetu mtakatifu sana, ambaye umetupa neema ya kuiona tarehe ya leo, siku njema ya ajabu ya aina yake. Pokea sifa, shukrani na utukufu sana, wewe ambaye umetubarikia hadi kutufikisha asubuhi ya leo ya tarehe 18 Disemba 2024. Naomba umbariki msikilizaji wangu huyu wa Sibuka Television na huyu anayenitazama, maneno haya yamfae sana kama ambavyo yamenifaa mimi mwenyewe ninayeyanena, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nataka nikuletee neno zuri tunapoelekea kumaliza mwaka huu. Nataka nikupe neno zuri sana la asubuhi ya leo ambalo limenifaa sana mimi katika maisha yangu. Katika Zaburi ya 12 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Sasa nitasimama, asema Bwana, na kuhakikisha namweka salama huyu anayenyanyaswa, huyu anayefyonywa. Haya ni maneno makubwa ambayo yalisemwa na Mungu mwenyewe akimwambia mtumishi wake Daudi. Na ujumbe wangu asubuhi ya leo, nataka nikwambie kwamba Mungu ana tabia ya kuingilia kati vita yako au vita yetu. Ana tabia ya kuingilia kati vita yetu. Na kwa nini Mungu lazima aingilie kati? Mara nyingi unakuta kwamba kuna mtu ana uwezo mkubwa, kwa hiyo anaamua kuwaonea wanyonge, anaamua haki zao kuzifukia, anaamua kuwaondoa duniani. Sasa Mungu asipoingilia kati, wakati yeye anao huo uwezo wa kufanya hayo mambo, basi wanyonge wataendelea kunyongwa tu na wahitaji wataendelea kuwa wahitaji tu, ili afanye anavyotaka. Lakini Biblia hapa inanifariji sana kwamba kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge wanaonewa, na kwa ajili ya kuugua wanaugua, wafanye nini? Hawana namna. Mungu anaamua kuingilia kati. Haya ni maneno ya faraja sana kwako unayenisikiliza asubuhi ya leo, naam, na wewe unayenitazama. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7 unasema hivi tena, akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko katika Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, Maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkaanani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, Musa, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa. Bwana ana tabia ya kuona maumivu ya watoto wake, vilio vya watoto wake, kunyanyaswa kwa watoto wake, kudhulumiwa kwa watoto wake na wakubwa wakubwa. Nasema maneno haya ya kufae sana wewe ndugu yangu naye nisikiliza, kwa sababu eneo hili la kuonewa, eneo hili la kunyanyaswa ni eneo ambalo linatesa sana wakuu wa dunia hii. Yako mataifa mengine yanaweza kuamua tu kuonea mataifa mengine madogo kwa sababu wana uwezo kisilaha, kwa wanaamua tu, wanataka hata wachukue ardhi yao, na wakisema hapana, wanatandikwa tu, pigwa tu. Yaani eneo hili la kunyanyasika, Mungu angekuwa aingilii kati, wanyonge wangekuwa wananyongwa tu wangekuwa wananyanyasika tu. Lakini nakuletea habari njema katika Zaburi hii ya 12, anasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa mimi Mungu nitasimama ili niwaweke salama hawa ambao wanakejeliwa, wanafyonywa, wanadharauliwa, wanadhihakiwa, nitahakikisha watakuwa salama. Haya yalikuwa ni maneno makubwa ambayo Mungu alimwambia Daudi wakati ameonewa sana na Sauli. Kisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18, soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 18 mstari wa 10. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwijilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha Daudi mahala pale. Nini kilipelekea Daudi aonewe na Sauli? Kwa sababu Daudi amemuua Goliati, kazi ambayo yeye mwenyewe Sauli ilimshinda. Lakini sasa Daudi alipopewa sifa na wanawake wa Israeli, jambo lile likamuudhi sana tena sana Sauli, kwa akaamua kumuua, akaamua muondoe. Na wakati Sauli anatupa mkuki kumtupia Daudi, Daudi alikuwa amekaa pale, hana wazo kwamba Sauli atamtupia mkuki amwangamize. Kwa hiyo Sauli akachukua mkuki, wakati inawezekana Daudi alikuwa ameinama, unaona, ameconcentrate kwenye upigaji wa gitaa lake. Mkuki ukatupwa na hakuwa mbali sana, unaona. Lakini Biblia inasema Daudi akaepa, sio mara moja wala mara mbili.
Ile ni Mungu aliingilia kati. Bila Mungu kuingilia kati, ule mkuki wa Sauli shujaa usingeweza kumkosa Daudi hata kidogo. Lakini Mungu akaingilia kati. Kuna vita nyingi sana ambayo Sauli alimfuatilia Daudi, lakini maandiko yanatuambia wazi ya kwamba hakufanikiwa, kwa sababu kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli kwamba kilio chao kimenifikiria, maumivu yao yamenifikiria, sasa nitasimama, sasa nitawaokoa katika mkono wa Farao katili huyu ambaye anawanyanyasa, anawatumikisha, anawafanya boi. Sasa mimi nitasimama kama Mungu wao na nitahakikisha wanakuwa salama, nitahakikisha wanatoka katika tabu ile. Kwa hiyo eneo hili la kunyanyaswa, eneo hili la kuonewa, nimesoma Biblia, ni eneo ambalo linatesa watu wengi sana, na hasa watu wenye uwezo. Akiibuka mwingine ambaye aidha anatumiwa na Mungu au anafanya biashara yake vizuri inafanikiwa, ya kwako inaanza kudorora, wivu unaanza. Na hasa kama aidha wewe unawezekana ulimpa mtaji au ulimpa mawazo, lengo lako kuwa unajua kabisa kwamba atafanikiwa kama wewe. Sasa anakuja anatoka, anafanikiwa. Biblia inasema hali ya kuonea inaanza. Na haya maneno ni maneno ya ajabu, yananiogopesha sana. Na Mungu asipoingilia kati, wanyonge wataendelea kunyongwa, walio chini wataendelea kukanyagwa kabisa, hata kama ni huko maofisini. Kutakuwa na hali za kukanyaga wanyonge kabisa, kuhakikisha hawatainuka, hawatainuka. Hali hizi za kuonea wengine zimepelekea wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta madawa na kadhalika na kadhalika. Lakini hebu nisome kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta na chenyewe kina mambo ya kujifunza mambo makubwa sana. Kitabu cha Esta kina mambo ya kujifunza makubwa sana, tuyaangalie hapa. Katika Esta ile sura ya 3, Esta sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo mfalme wa Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa ameambiwa ya kwamba yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hamsujudii, alighadhabika sana. Mstari wa 6, akaona siyo shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wote wa Mordekai. Naona Mordekai amesoma neno la Mungu linamzuia kuabudu mtu, maana mtu hataki kuabudiwa, atakuwa apewe heshima tu hata kama ni mkubwa, lakini anapotaka aabudiwe asimame kama Mungu. Mordekai alikataa, alikataa. Sasa Mordekai akaamua Sasa kwa madaraka alionayo na uwezo alionao awanyanyase Waisraeli waliokuwa katika ufalme wa mfalme wa Asuero. Akaona sio afadhali, sio amwangamize tu Mordekai, afute Wayahudi wote. Na kweli ukisoma maandiko yanayoendelea, mikakati ilipangwa na kibali akapata na fedha za kuangamiza zikaandaliwa. Sasa hakuna namna nyingine yoyote, lazima waangamizwe, na ikawekwa na siku ya kuangamizwa kwa Wayahudi wote. Unaona, ukisoma sura ya 6, wakati Mordekai anaandaliwa auawe, na kuna mti ambao tayari umetengenezwa wa yeye kutundikwa juu yake. Ile sura ya 6, ile sura ya 6 ni ajabu sana. Ili uelewe vizuri, ule mstari wa sura ya 5 ule mstari wa 9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba asimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, na Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimuonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno hilo likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti wa kumtundika Mordekai. Mordekai hana mtu wa kumtetea. Na kwa kweli ukiangalia, Hamani ameamua kumuonea. Kumbuka Zaburi inasema kwa ajili ya kuonewa. Unaona, kwa watu ambao wanaonekana ni wanyonge, wanaonewa tu, wanaonewa tu na wakubwa. Kwa hiyo wanabaki kugugumia, kuugua kwa maombi, kuugua ndani, wafanyeje? Hawana mtetezi, hawana mtetezi. Ndio mwandishi wa Zaburi ile sura ya 12 mstari wa 5, Bwana anamwambia kwa ajili ya kuonewa kwa watu kama hawa na kwa ajili ya kuugua kwao kila wakati ni watu wa machozi, waombolezaji, sasa nitasimama, nitawaweka salama mbele za hao wanaowafyonya. Sasa hapa Mordekai yuko kwenye maombi tu, hana mtu atakayesimama mwambie usiangamizwe, maana mfalme mwenyewe wa nchi ndiye ametoa kibali na ndiye ameandika ile barua. Unaona? Lakini sura ya 6, usiku ule mfalme hakupata usingizi. Mungu ameamua kuingilia kati, akaamua aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasoma mbele yake. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme wa Asuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
Mfalme akasema, yuko nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika uo wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yuko amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo mfalme atakavyofanyiziwa, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mstari wa 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Bwana ameingilia kati. Yaani Bwana ni wa ajabu sana. Ameingilia kati tayari. Ameingilia kati tayari. Badala ya Mordekai sasa kutundikwa kwenye ule mti, ukisoma historia yote hii, Hamani alikuja kutundikwa kwenye mti aliyouandaa mwenyewe. Nilipokuwa nasoma maneno haya nikafarijika sana, na ninao ujasiri wa kukwambia wewe ambaye unaonewa, maana waonezi wapo tu, wapo tu. Bosi wako anakuonea, hujafanya kosa lakini unaonewa. Leo nakutangazia ya kwamba yule Mungu aliyeingilia kati mateso ya wana wa Israeli. Unajua, ukisoma wana wa Israeli waliteswa hasa, wakatumikishwa hasa, hadi Bwana alipofika mahala akasema, hapana, unyama huu yatosha, sasa ngoja nisimame. Akasimama akaingilia kati, na tunaposoma maandiko walitoka wana wa Israeli kwa jeuri. Hapa tunamuona Daudi ambaye nimesoma habari zake. Daudi alinyanyaswa sana tena sana na Sauli, akaonewa sana, akafyonywa sana, akawindwa, iwe ni misituni au kwenye mapango. Daudi akawa mkimbizi, lakini kwa kuwa Mungu aliingilia kati, Daudi alikuja kukaa kwenye kiti cha ufalme na Sauli akaangamia. Kwa nakuletea neno la siku, wewe unayenisikiliza na kunitazama, Bwana wa majeshi anasema, kwa ajili ya kuugua kwako. Maneno haya naomba uwe ni mstari wako wa moyo, ile sura ya 12 ule mstari wa 5 ufanye kabisa, utembee unaimba leo huu mstari.
Sema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge. Umeonewa sana, umedhulumiwa haki zako sana, umepuuzwa sana, umedharaulika sana na ndugu zako. Kila unalolifanya hata kama lingekuwa ni jema, unakandamizwa tu. Sasa tunapomaliza mwaka huu, unapojiandaa kuingia mwaka mpya, jiandae na mambo mapya, maana Bwana lazima aingilie kati. Ulivyonyanyaswa yatosha. Yeye Mungu alifika mahala akawaambia wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6, akawaambia neno kubwa, akawaambia hivi: Bwana Mungu wenu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Huyo ndiye Mungu. Ulivyokaa katika hali ya kunyanyaswa, ulivyokaa katika hali ya kuonewa, ulivyokaa katika hali ya kudhihakiwa, yeye anasema sasa yatosha. Kwa hiyo yachukue maneno haya ya Zaburi ya 12 ule mstari wa 5, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao, sasa Bwana atasimama, atahakikisha na kuweka salama, atahakikisha wale waliokuonea, wale waliokuonea, wale waliokunyanyasa, wale wanaokupuuza, Bwana atahakikisha unakuwa salama. Anahakikisha machozi yako yamefika mbele zake. Sasa anahakikisha anakuweka salama. Tangu Januari mpaka Disemba, yako mambo mengi sana najua ambayo yamekuliza. Yako mambo mengi sana ambayo yamekunyima furaha. Yako mambo mengi sana ambayo kwa kweli ni maonezi ya Ibilisi. Ni maonezi ya Ibilisi kupitia wanadamu, maana Ibilisi hatumuoni kwa macho, atapitia wanadamu. Na mimi nakuletea ujumbe wa uhakika kabisa kwamba Mungu hajawahi kusema uongo. Kama aliona kilio cha wana wa Israeli akamtuma Musa na wakatoka katika mateso yale. Kama aliona kilio cha Mordekai ambaye Hamani anapanga na rafiki zake na mke wake, vikao vinakaliwa, uandaliwe mti mrefu mikono 50, atundikwe afe kwa wacheke, lakini hakutundikwa Mordekai, akatundikwa Hamani. Huyo Mungu hajawahi kubadilika. Ni Mungu yule yule ambaye anaingilia kati. Nami nimemuomba Mungu aingilie kati. Unaposikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo, aingilie kati maonezi yote ambayo umeonewa. Umeonewa ndugu yangu, umeonewa. Watu wamekaa vikao wakapanga namna ya kukuonea, namna ya kukudhibiti, namna ya kukuweka chini yao, kwa sababu umekataa kuwasujudia, kwa sababu umekataa kuabudu, sababu umekataa miungu yao. Simama na msimamo wako. Huyu Mungu ambaye umemwamini, Yesu Kristo ambaye umemwamini, hata ruhusu uonewe zaidi ya imani uliyo nayo. Lazima akutoe. Nataka nikuombee. Hili ni neno la siku asubuhi ya leo, linanibariki sana. Bwana anasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, ulionekana kama dhaifu, huna uwezo wa kujitetea. Wao wana nguvu, wana fedha. Kuna watu wengine kupitia unyonge wao wametupwa jela, wamefungwa kwa kuonewa tu. Lakini sasa nakwambia Bwana lazima asimame akutoe katika hali ya kuonewa. Inamisha kichwa chako na ufanye mstari huu wa 5 wa Zaburi ya 12 uwe mstari wako wa moyo. Utatembea unasema, sasa hali ya kuonewa sitaiona tena, Bwana Mungu atasimama kunitetea. Hebu sema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la siku.
Mimi ni miongoni mwa watu walioonewa sana. Nimepangiwa mipango mingi sana ya kuniangamiza. Nimewekewa mitego mbali mbali. Sasa Mungu uliyemtetea Daudi wakati anatupiwa mishale bila habari, lakini ukamwepusha, uliyemtetea Mordekai aliyeandaliwa mti wa kutundikwa, lakini hakutundikwa, mfalme hakulala usiku, uliyewatetea wana wa Israeli waliokuwa wananyanyaswa na Farao, Farao akaangamia, wana wa Israeli wakaenda kwenye nchi ya raha. Ni zamu yangu sasa Bwana uingilie kati, maana vita hii iliyokuwa imesimama mbele yangu nisingeiweza mimi mwenyewe, ila wewe ukiingilia kati navuka. Ingilia kati, ingilia kati katika jina la Yesu. Hebu ngoja nikuombe. E Bwana Yesu, wewe ambaye umeingilia kati vita ya Mordekai, umeingilia kati vita ya Daudi, umeingilia kati vita ya wana wa Israeli, umeingilia kati vita yangu mimi ninayehubiri habari hizi, ingilia kati shida hii aliyo nayo ndugu yangu anayeonewa, amekuwa mtu wa machozi usiku na mchana. Ingilia kati, zije nyakati sasa za yeye kukufurahia na kujua hakika ya kwamba Mungu aliyekuamini ni Mungu uliye hai na unayewapigania wote wanaokutumaini bila kuwaacha wawe na mawindo kwa adui zao. Baba, nakushukuru kwa kuwa kuanzia sasa anapotoka asubuhi ya leo kwa hatua hii, atatembea na utaingilia kati, atauona mkono hodari wa kwako ukinyoshwa juu yake, naye atakushukuru wewe kwa kuwa ndio ambaye umeingilia kati na kuvimaliza vita vyake vyote. Sifa na utukufu upewe wewe katika jina la Yesu, amen.